Just turn to your neighbor and tell him that we are in the presence of the Lord.
Pia jirani yako mwambie tuko kwenye uwepo wa Bwana.
Don't be worried.
Usikuwe na wasiwasi.
Hallelujah.
Amen.
Apostle Peter visited some people and he looked at their faces
Mtume Petero alitembelea watu fulani na akaangalia nyuso zao
and he found out that they were weary and so tired.
na akapata kwamba ni watu ambao wamechoka.
They were so tired.
Walikuwa wamechoka.
They were loaded with the issues of this life.
Walikuwa wamejawa na shida za haya maisha.
And even Jesus said,
Na hata Yesu alisema
there are people who receive the seed, which is the word of God,
ya kwamba kuna watu waliopokea mbegu ambayo ni neno la Mungu kwa ukuna kwa furaha.
with great joy. When the word was being preached,
Wakati neno lilikuwa linahubiriwa,
it was so fiery and powerful.
ilikuwa yenye moto na lenye nguvu, na walikuwa wanalipokea.
And they were receiving it. Just like you always do here.
Jinsi tu tunavyofanya hapa,
We receive it as we shout, wow!
tunalipokea tukipiga shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Amen.
But now Jesus said,
Na sasa Yesu anasema
but that seed
kwamba hiyo mbegu
did not germinate and grow to bear fruits.
haikutokea na ikamea ikazalisha matunda.
And he likened those people
Na alipenda wale watu
to them that listens to the word of God,
wale ambao wanasikiza neno la Mungu,
but because of the many issues of this world,
lakini kwa sababu ya shida mingi za hii dunia,
that word is frustrated and choked.
hilo neno linafinywa na kisha linafinyiliwa chini,
So it doesn't germinate to bear fruits.
halitokei na kuzaa matunda.
So anytime you are in the presence of the Lord,
Wakati wowote ukiwa mbele za Mungu,
see to it that the issues of this life do not become an obstacle.
kusudia ya kwamba shida za haya maisha isikuwe kizuishi kwako.
Apostle Peter went somewhere and he found such people.
Mtume Paulo alienda mahali na Mtume Petero alienda mahali na akapata watu kama hao.
Petro. And he told them, cast your cares unto the Lord.
Akawaambia, bebeni mzigo yenu mpelekee kwa Bwana.
Cast your cares unto the Lord,
Bebeni mzigo yenu mkampelekee kwa Bwana, kwa sababu yeye anawajali.
for he cares for you. We are here with the burdens and issues.
Tuko hapa na mizigo na shida, matatizo fulani.
The voice of the Lord says, let us cast everything unto the Lord.
Sauti ya Bwana inasema tukamwelekeze zote kwa Bwana.
Hello?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Remember, Bartimaeus wanted to meet Jesus, but he was obstructed.
Kumbuka ya kwamba Bartimayo alitaka kutana na Yesu lakini akazuiliwa.
Anything can obstruct you from getting to where Jesus is.
Kitu chochote kinaweza kukuzuia kufika mahali penye Yesu yupo.
You might be in the church and at the same time you are very far away from the church.
Unaweza kuwa kanisani na wakati huo pia uko mbali sana na kanisa.
You might be in the city but far away with the city.
Unaweza kuwa mjini lakini uko mbali na mji.
Because the Bible only says that blessed is the man who comes in the name of the Lord.
Kwa sababu Biblia inasema amebarikiwa mtu ajaye kwa neno la Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Are we here now?
Tuko hapa sasa.
Are we here now?
Tuko hapa sasa.
Okay, can you clap to Jesus now if you are here?
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
I want to appreciate the praise and worship team for the work that they have done here.
Nataka kuwashukuru waimbaji kwa kazi ambayo wamefanya hapa.
May God keep anointing you with the fresh oil and fresh fire.
Na Mungu akaendelee kuwapaka mafuta mapya kila siku na moto.
God is taking you places in the name of Jesus.
Mungu anawapeleka maeneo kwa jina la Yesu.
This is only but a camp. It's just molding and preparing you. But prepare for a takeoff.
Ya kwamba hii ni ila tu kuwatengeneza na kuandaa.
Do it with the whole of your heart,
Fanya na moyo wako wote na utaona mbingu ikishuka chini.
and you will see the heavens come down. Hallelujah.
Amen.
Anything you do, the Bible told us that let us do it with us as if we are doing it unto the Lord, not to men.
Kitu chochote tunachofanya, Biblia inasema ya kwamba tuifanye kana kwamba tunaifanya kwa Bwana, sio kwa mwanadamu.
Do it with the whole of your heart.
Ifanye na moyo wako wote.
Do it with the whole of your strength.
Fanya na nguvu zako zote.
Last Sunday we were here with a friend who is disabled a little bit.
Jumapili iliyopita tulikuwa hapa na rafiki ambaye na ulemavu fulani kidogo,
But when he got hold of the mic,
lakini wakati alishika kipaza sauti,
you could imagine We were standing so he could not be able to see those behind.
Ungefikiria tulikuwa tumesimama, lakini hangeweza kuona wale wenye wako nyuma.
But because he was serving God with the whole of his heart,
Lakini kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu na moyo wake wote,
the whole church was carried into flames.
kanisa mzima ilijawa na moto na furaha,
And you were just responding to his song even without seeing him when you are behind them.
na ulikuwa unaitikia kwa wimbo wake bila hata kumuona ukiwa kule nje.
And the presence of the Lord filled the entire hall.
Na uwepo wa Mungu ukajaa kanisa mzima.
Anything you do, do it with your whole heart and might in the name of Jesus.
Kitu chochote unachofanya, fanya na moyo wako wote kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Are you here?
Kwa hapa.
Amen.
Amen.
So today is another wonderful day. You know, there is a difference between God standing in front of us. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
So today is such a wonderful day that we cannot even relate it or even maybe say it is the same day like last Sunday.
Leo ni siku ile kuu zaidi ambayo hatuwezi linganisha kwamba inafanana na Jumapili iliyopita.
The Bible says that the former glory shall be greater than the latter.
Biblia
The latter glory shall be greater than the former.
inasema ya kwamba utukufu wa sasa utakuwa kuu zaidi kuliko utukufu uliopita.
So today we stand on another higher level of glory, celebrating than the other Sunday we were here.
Leo tunasimama kwenye utukufu mkuu zaidi kusherekea kuliko utukufu wa Jumapili iliyopita.
So be optimistic.
Kuwa mtu wa matarajio.
Hallelujah.
Amen.
And be what? Optimistic and be what? Expectant.
Kuwa mtu wa kutarajia, wa kutarajia.
We are in Bethel.
Tuko katika Betheli.
It means the house of the bread.
Inamaanisha nyumba ya mkate.
So you'll not go home empty.
Hautaenda nyumbani bure,
Because Jesus didn't allow the congregants to go back empty.
kwa sababu Yesu hakubali kikundi walipokusanyika waende nyumbani bure.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you happy to be in the house of God?
Umefurahi kuwa kwenye nyumba ya Mungu?
Are you happy to be in the house of God?
Umefurahi kuwa kwa nyumba ya Mungu?
Amen.
Amen.
Another thing God says,
Kitu kingine yenye Mungu anasema,
my house shall be called a house of prayer.
nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi.
Hallelujah.
Amen.
My house shall be called a house of prayer for all nations.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi kwa mataifa yote.
That is why when you enter in this place, people are not joking, they are praying.
Hiyo ndio sababu unapoingia mahali hapa watu hawachezi, watu wanaomba.
Because the Lord says that his house must be the house of prayer.
Kwa sababu Bwana anasema nyumba yake lazima iwe nyumba ya maombi.
Hallelujah.
Amen.
So may God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
I want to also thank those who endured. And last Sunday, we were partaking of the Lord's Supper or Holy Communion.
Nashukuru wale ambao waliweza kuvumilia Jumapili iliyopita wakati tulikuwa tunashiriki meza ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There are some who could not wait. They ran away.
Kuna wengine wenye hawangeweza kungoja wakatoroka.
Ask your neighbor, if you are the pastor and people are running away, leaving empty chairs, already late.
Na masaa imepita na tuko hapa.
So God, you understand.
Mungu utaelewa.
So you left all the empty chairs here.
So mkawacha viti bure hapa.
Ask your neighbor, why they were.
Uliza jirani yako, ulikuwa mmoja wao.
Praise God.
Amen.
You know, anything we do here,
Unajua chochote ambacho tunafanya hapa,
the true servants of God and people who are called of God, they don't do gambling.
watumishi wa Mungu ambao ni wa kweli hawafanyi sarakazi,
We are not betting.
hawafanyi mchezo wa pata potea.
Pata potea. Anything you see us do here,
Chochote unachotuona tukifanya hapa,
the Lord has spoken and dropped it in our hearts for us to do.
Bwana amenena na ameweka kwa moyo yetu ili tukaweze kuifanya.
And everything we do here has a meaning and purpose.
Na kila kitu tunachofanya hapa kiko na maana na sababu.
Apostle Joshua Selman says this,
Mtume Joshua Suleiman alisema haya
that if God wants to do something in your life, maybe you've been Praying and anticipating for that thing to happen for years.
Ya kwamba kama Mungu anataka kufanya kitu kwa maisha yako, na pengine ulikuwa ukiomba ukitarajia kwa miaka.
And now God, imagine we want you to receive healing and you go away only to get at home and you are calling the next day.
Wakati nilikuwa nasimama hapa,
Pastor called me, I feel like my chest is in pain.
We fikiria, sisi tunakutakia uponyaji, we unatoroka unaenda nyumbani, kisha unapiga simu, mchungaji niombee mimi ni mgonjwa.
Hallelujah.
Amen.
You run away from your miracle here, you are going to sow seeds on television at home.
Unatoroka muujiza wako hapa, unaenda kupanda mbegu kwa TV kule nyumbani.
You are sowing a seed to somebody who don't know you.
Unapanda mbegu kwa mtu ambaye hakujui.
Hallelujah.
Amen.
May God have mercy.
Na Mungu aturehemu.
Hallelujah.
Amen.
I also announced that we shall have a 2 days conference
Natangaza pia
to trust God 100%. And if it is maybe 1,000, if it can be maybe at the highest 100% that we know, we must trust God 100%.
kwamba tunahitaji tumtumainie Mungu 100% ama asilimia hata zaidi ya 100.
What does that mean?
Hiyo inamaanisha nini?
It means that you have got no other thing, you've got no any other person, but only God.
Inamaanisha kwamba hauna mtu mwingine wala chaguo lingine ila Mungu tu pekee.
You don't have any father, you don't have any mother, you don't have a wife, you don't have a husband, you don't have the children, you don't have a friend, you don't have the government. Ama pia sisi tutaita watu wa nini tuanze kusema serikali saidia, serikali saidia pia sisi. Hallelujah.
Hauna baba, hauna mama, mke wala bwana wala mtu yoyote ama rafiki wa kukusaidia.
That we have to trust God with the whole of our might, with the whole of our strength, and with the whole of our hearts and everything within us. We must trust, surrender, commit ourselves unto God. That when you close your eyes, you only see God. When you open your eyes, you only see God.
Unastahili kumtumainia Mungu na akili zako na mawazo yako yote na kila kitu chote na kujisalimisha kwake. Wakati unapofikiria, unapowaza chochote, unawaza Mungu.
And when you do that, you will see the glory of God exhibiting itself in your life.
Na ukifanya hivyo utaona utukufu wa Mungu ukidhihirika kwa maisha yako.
So he says that the problem with the church and believers here,
Anasema ya kwamba shida ya kanisa na waumini hapa
they are double-minded.
ni watu ambao wako na shauku.
Tell your neighbor, don't be a double-minded man or woman.
Ambia jirani yako usiwe mtu wa shauku.
You are like this.
Mko hivi.
Huh? You are saying, God and his things is also good.
Asema ya kwamba Mungu na mambo yake pia ni vizuri,
But my job and my business.
lakini kazi yangu na biashara yangu pia.
So you are like, God, I'm with you, but if you fail me, my business will fail.
Sasa unajaribu jaribu ya kwamba Mungu niko na wewe, nikishindwa huku narudi kwa biashara yangu.
So people are leaning more of their own.
Watu wametegemea ama wameegemea sana biashara yao na vitu vyao kuliko Mungu.
That is why somebody can run away from this church going to attend merry-go-round.
Hiyo ndiyo sababu mtu anaweza toroka kanisani huenda chama,
And he says, I'm done with the church issues.
anasema kwamba nimemalizana na mambo ya kanisa.
Hallelujah.
Amen.
When my grandmother was a diviner,
Wakati nyanya yangu alikuwa ni mganguzi,
diviner, who's a diviner?
daktari wa kienyeji.
Daktari wa kienyeji. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
I used to see people will visit her house as early as 5 a.m.,
Nilikuwa naona watu wangeweza kumtembelea asubuhi mapema
6:30, and By 9 a.m., she's already done with her clients.
Saa 12 asubuhi ikifika saa 3 amemalizana na makastoma wake.
Hallelujah.
Amen.
And somebody could say, I've come from very far.
Na mtu angesema kwamba nimetoka mbali sana.
Hallelujah. What happens now when it comes to us now, the children of God?
Je, inatendeka aje wakati sisi sasa kama wana wa Mungu?
So the Bible says that seek me early and you will find me.
Inasema mnitafute mapema nanyi mtanipata.
Hallelujah.
Amen.
So you have to wake up early and seek the Lord.
Unastahili kuamka mapema na umtafute Mungu.
So God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
We should totally surrender, commit ourselves, and be sold out to Christ.
Lazima tujitoe kujisalimisha kwa Mungu na tulete nafsi mpya kwa Kristo.
And anything that you do
Na chochote unachokifanya
must be done to advance the kingdom of God.
lazima kifanyike kwa faida ya ufalme wa Mungu.
Hello?
Amen.
And each and everything that you do, even your business, if you are a student, your education, if you are doing any job anywhere, anything, if you are a teacher, anything that you do must be done to advance the kingdom of God.
Chochote unafanya ukiwa kwa biashara, mwanafunzi, ukiwa mwalimu, chochote unachokifanya lazima ukifanye kwa faida ya ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know God says in the book of Deuteronomy, he says that, for I am the Lord who gives you power and the strength and the wisdom to create wealth.
Biblia inasema ya kwamba katika Kumbukumbu la Torati, mimi ndiye yako kila siku.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Don't be frustrating her every day.
Usimsumbue kumtesa kila siku.
And vice versa.
Na hivyo pia na wewe mama usitese bwanako pia wewe.
Because it also happens. There are men here who are just familiar.
Yeah. Inafanyika pia. Kuna wamama mnawatesa wazee lakini hawawezi ongea.
Praise God.
Amen.
So each and everything that we do, let us advance the kingdom of God.
Chochote ambacho tunafanya tukaweze kuendelesha ufalme wa Mungu,
And you will see the answers in your life.
na utaona majibu kwa maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you happy?
Umekuwa na furaha?
Angalia jirani yako kama amejihurumia, mwambie wacha kulia. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
You know, I'm doing it very fast because there is a lot of power and oil in the house.
Najua naifanya kwa haraka maana kuna nguvu na mafuta kwa nyumba.
Hallelujah.
Amen.
And you go.
Nikachukua na huyu mwanaume akaanza hivi.
And the man started like this. Uncle, come and speak to this man, the pastor who prayed for me when I was to die, who has made me to wake up and even to come back to Nairobi.
Mjomba,
He is here. So and the uncle was like, who is he? Who is he? Bring the phone.
njoo uongee na huyu mchungaji ambaye aliniombea wakati nilikuwa niko mgonjwa karibu nife.
The cough is no more. The man is strong and walking and doing his business.
Huyu mtu ako hoi tena, anatembea na kona nguvu.
May that same God do a miracle in Mzee's life in the name of Jesus.
Na huyo Mungu akatende muujiza kwa maisha yetu pia.
Hallelujah.
Amen.
So we are blessed to be here.
Tumebarikiwa kuwa hapa.
Signs and wonders, miracles are happening in this place.
Miujiza na ishara zinatendeka mahali hapa.
Our God is a miracle worker.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Yesterday we were told
Jana tuliambiwa
we are not chickens.
ya kwamba sisi sio kuku.
Tell your neighbor you are not a chicken.
Ambia jirani yako wewe sio kuku.
Refuse to be a chicken.
Kataa kuwa kuku.
That's the message that God sent his man to tell this church. It is for us.
Hiyo ndio ujumbe Mungu alituma mtumishi wake kunenea ili kanisa, ni ujumbe wetu.
We are not chicken.
Sisi sio kuku.
We are eagles.
Sisi ni tai.
We are eagles that God gives us power to fly.
Sisi ni tai. Kwamba Mungu anatupa nguvu ya kupaa
When the enemy
wakati
is preparing,
adui anajiandaa, ako tayari, Amen.
ready to trigger, Hallelujah. When he's triggering,
Wakati ametulenga, ako tayari kuachilia mshale.
ready to shoot, you are given the wings and you fly.
Umepewa mabawa na unapaa,
So the bullet passes beneath under you.
mshale inapita chini yako.
Hallelujah.
Amen.
Because you are an eagle.
Kwa sababu wewe ni tai.
Hallelujah.
Amen.
He said, you are a lion.
Alisema wewe ni simba.
Tell your neighbor there is a lion in you.
Ambia jirani yako kuna simba ndani mwako.
Hello?
Amen.
We are roaring in the jungle.
Ya kwamba
And we are manning our territory.
na sisi tunatetea maeneo yetu.
Let me tell you, in the entire of Bulimbo,
Wacha nikwambie, Bulimbo mzima
no power, no force, nothing can terrify us because we are roaring. We are the lion.
hakuna nguvu zozote zinaweza tutisha, maana tuna unguruma.
In the whole of Matungu, Kakamega, Kenya, Africa, we are the lions.
Kwa Matungu mzima, Afrika mzima, Kakamega, sisi ni simba.
We roar.
Tuna unguruma.
And how do we roar?
Na tunaunguruma aje?
Rapasika bokunta bababa, lekesika boyata, rikotika bokunta baba, yeketete bosika baya, rapakata bosi.
Yeterebo ikara makoya mayeteremo lobo satayaba yimaseterebo.
Hallelujah. Mpaka shetani mwenye ametumwa kwake anastuka. And he backs off.
Na narudi.
Hallelujah.
Amen.
You are the lion.
Sisi ni simba.
Tell your neighbor you are a lion.
Ambia jirani yako wewe ni simba.
Hallelujah.
Amen.
And he told us also, when you walk, even if you lack a penny,
Na akatuambia pia, wakati unatembea, hata kama hauna shilingi, amen,
hallelujah, walk majestically,
tembea kwa ujasiri, tembea umeweka
square your shoulders. You are the child of the king.
wewe ni mwana wa mfalme,
You are a prince and a princess.
wewe ni malikia na mfalme.
Hallelujah.
Amen.
You roar because the king has your back.
Unaunguruma kwa sababu mfalme yako nyuma yako.
Hallelujah.
Amen.
Niachie hapo Bwana. Hiyo ilikuwa ya jana. Ya leo sijui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu awabariki, awainue. May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
I want to, Edgar took me one day
Unajua mwalimu alinichukua siku moja
and he made us to visit a friend of ours or a friend of mine.
na akatupeleka kumtembelea rafiki yetu.
We ate and ate.
Tukakula, tukakula, tukakula.
Hallelujah.
Amen.
And imagine it was just immediately after I was now recovering from some sickness.
Nafikiria ilikuwa tu baada nimepona tu kutoka kwa ugonjwa.
So I had full appetite, you can imagine.
Nilikuwa na msisimuko wa kukula.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
So that particular picture is still just, I don't know in my mind, I don't know how I can erase it, but the grace of God is sufficient. Hallelujah.
Amen.
So I just wanted, we have our brother, he has just come from Kakamega, very far away, to come and attend this service. And I don't know why he chose on 12th, because we shared with him and he said, I will come to the church on 12th. And the 12th finds the man of God here. I tell you, this man has your message.
Kuna ndugu anatoka Kakamega.
Be just prepare yourself when it's meet, because the Holy Spirit told you to commanded you to come on this date, and the Holy Spirit also instructed him to come on this date. So something must be happening in the spiritual realm.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We don't take everything for granted.
Yes.
So, Daktari, just come and say hi.
Kuja tu tusalimie.
Tunakupenda bure. Hallelujah. We were in a vehicle on a wedding date, and the man was making the vehicle to dance also. So I'm just remembering for several things. Welcome.
Bwana asifiwe. Praise the living God. Yes, indeed, today is the day that the Lord has made. I am so glad to be here today. And almost 2 weeks ago, take like 5 minutes, spare me. Pastor was sending someone a message, and by good luck, he came to me. Then he told me, this message was not meant for you. So in my own wisdom, I thought this is the biblical verse that says, you leave the 99 and you go for one.